Katika Njombe niliyoona ilikuwa Ruhuzi Waterfalls. Ruhuzi Waterfalls ni mahali pazuri sana. Halafu kuna mashamba karibu ya mji na biashara na market, soko mpya. Soko mpya ni pazuri sana na stesheni ya basi kipya safi kabisa. Kwa hiyo safari kwenda Njombe ni safi kabisa. Mi nafikiri kwamba inabidi kwa wananchi wa Njombe kufanya maendeleo mazuri kwa wageni wakija kutembea kidogo na kufahamu maisha wa hapa na kufanya kila kitu attractive kupata wageni wengi. Inabidi maendeleo na mwendo zaidi. Nachukua nafasi hii hata kwa kusema asante kwa watu ambao wafanya kazi hapa na ninapenda kurudi tena na nasalimia watu wa Tanzania kutoka Ujerumani na furahi sana kukaa hapa. Asante.
Naitwa Michael Katona, ni mkurugenzi wa kampuni ya Ramika Safari and Tours Limited. Leo hii tumeweza kupokea wageni hapa mkoani Njombe kutoka nchini Ujerumani, na wageni hawa wameweza kututafuta kupitia jitihada zetu ambazo tumekuwa tukizifanya za kuhamasisha wageni mbalimbali kuja kuvutiwa na kuona vivutio vinavyopatikana mkoani Njombe. Sisi kama wadau wa utalii mkoani Njombe, kwa kweli tunayo furaha kuona kwamba na sisi ni miongoni mwa wale ambao tunasaidia kuweza kuhamasisha wananchi mbalimbali kuweza kuvutiwa na kutembelea vivutio hivyo.
Kwa majina naitwa Michael Kalamu. Mimi ni mtaalamu wa mambo ya maliasili na utalii. Tumekuwa tukihamasisha Watanzania waweze kutembelea vivutio vya Tanzania vinavyopatikana Tanzania, lakini kwa hapa mkoani Njombe kuna vivutio vingi ambavyo ikiwemo hata vivutio vya mashamba kama unavyoona shamba la chai linaloonekana mbele yangu hapa, lakini kuna vivutio vingine mashamba ya miti, kuna vivutio vingine mashamba ya parachichi na milima, kupanda milima National Park kama Kitulo, Kipengere, pia na Ziwa Nyasa ambayo ni utalii wa boti na kuvua samaki. Lakini wito wangu katika mkoa huu na washauri waweze kujitokeza kwa wingi, kwa sababu ni vivutio viko jirani, havitumii hata nauli 5,000 kufika sehemu husika. Kwa hiyo wamekuwa wavivu kulinganisha na wageni wanaotoka nje, kutoka Ulaya au mikoa mingine ya jirani, wamekuwa wakifika maeneo haya kuliko wenyeji wa mkoani hapa. Kwa hiyo nashauri vyombo vya habari pamoja na taasisi zinazohusika wawatumie zaidi waandishi wa habari kuweza kutangaza hivi vivutio, watu wa kutoka mkoa huu waweze kufika na kujionea na pia wapate elimu zaidi ili kwa uwekezaji zaidi.
Naitwa James Wema Mwamakula, natokea mkoa wa Njombe kwenye kampuni ya Kibena Tea, nikiwa kama meneja mashambani. Leo tumepokea wageni kutoka Ujerumani, wamekuja kututembelea kwenye kampuni yetu ya chai Kibena Tea.
Kwa kweli kwa ushirikiano tulioonyesha tumewapokea vizuri sana na wamefurahishwa. Tumewapeleka kiwandani, wameangalia jinsi gani chai zinavyotengenezwa pale, wamejifunza kila kitu. Tukaja mpaka kwenye mashamba yetu ya chai kama mnavyoyaona, tumewafundisha namna gani chai zinachumwa na ni chai gani ambayo inatakiwa kuchumwa. Wamefurahishwa sana. Kwa hiyo ningependa kuwaambia wageni wengine kutoka nchi mbalimbali kwamba karibuni sana Tanzania kutembelea. Tuna vivutio vingi kama mashamba ya parachichi, mashamba ya chai, vivutio sehemu mbalimbali. Kingine ambacho ningependa kuzungumzia kwamba wageni tusiogope kuja Tanzania. Tanzania ni pazuri, Tanzania ni sehemu yenye amani.